Hata nichelewe chelewe mpaka mrudi.
So I want to stay a little longer.
Naona shida kuoa wanawake warembo.
He said, you know, you should marry beautiful women.
Kama unajijua mwenyewe kabisa, ukiondoka hapo
And then you won't want to go.
hatachukua round. Hatachukua round. Ndio shida hiyo sasa.
So they won't be around. That's a problem.
Tunaenda pamoja.
Are we all together?
Kwa hiyo sitaki kufa.
So if you die,
Sitaki Mungu aniue. Angalau akiniua na yeye akawa ameshazeeka na miaka 90 huko nijua hapo.
if God give me,
Miaka 90 mia huko. Lakini ukiondoka katika majira ya namna hii,
so to depart at this age,
ndio maana sitaki kufa.
that is why I don't want to die.
Nilikuwa na soma siku moja ushuhuda hapa
I was reading one testimony from Bishop Idahosa.
Bishop Idahosa. Wangapi wamesoma habari za Bishop Idahosa?
How many of you know Bishop Idahosa?
Amen. Bishop Idahosa
Bishop Idahosa,
alikuja hapa Oklahoma.
he came here in Oklahoma.
Amekuja na mke wake
He came with his wife.
na walikuwa wanafanya kazi kwa karibu na huduma ya T.L. Osborn.
So they were working closer to Mr. T. Osborn.
Najua ukitoa Dr. Nzogere pengine wengine hamtamjua T.L. Osborn. Na kama unamjua T.L. Osborn hapa.
So if I remove Dr. Zogeri, I know many of you don't know T.
Mwinjilisti lazima atamjua, mwinjilisti mwenzake.
Osborn.
Mama labda aliimba kitabu changu akakisoma cha T.L.
Mama may know him.
Osborn. T.L. Osborn ni kati ya wahubiri wakubwa ambao wamewahi kuwepo hapa duniani.
T. Osborn, he was one of the big preachers.
Na yeye pamoja na mikutano mikubwa alikuwa anafanya,
He was doing a big work.
lakini wanasadiki ya kwamba ndio mtu ambaye amezungumza na mtu mmoja mmoja kumleta kwa Kristo kuliko watu walio wengi.
He is one of the people who have discussed with the individual one by one to bring them to Christianity.
Sasa huyu alikuwa yuko karibu sana na Bishop Idahosa.
So this was closer to Bishop Idahosa.
Kwa siku moja akaja hapo Oklahoma kumtembelea Idahosa, kumtembelea T.L.
So one day,
Osborn,
Bishop Idahosa went to visit him in Oklahoma.
na T.L. Osborn akaamua kumtembelea Idahosa.
And T. Osborn decided to drive Bishop Idahosa around.
Akamwambia kutembelea kwenye maeneo matatu muhimu.
So he told him, I will drive you for three important things.
Eneo la kwanza ni eneo la watu wa kawaida.
The first one, it's a place where there are regular people.
Ukiona nyumba hapo, huduma yetu itakununulia.
When you see the houses there,
Ministry ya T.L. Osborn ingemnunulia.
so when you find a house there, our ministry will buy it for you.
Kwa hiyo akamtembeza,
So he drove him.
hakuona nyumba aliyoitaka.
He did not see something that he liked.
Lakini mke wake akasema, hii nyumba nimeipenda sana.
And there was one that his wife said, I like this house.
Lakini T.L. Osborn akaona hapana, I mean Idahosa.
But Mr. Idahosa did not like it.
Kwa hiyo akapelekwa sehemu ambayo wanaishi watu wa kati, matajiri lakini sio matajiri sana.
So he was brought on an area where there were upper level middle class.
Mke wake akasema, bwana, hii nyumba,
The wife said, this house,
hii ndio nyumba ambayo kwa kweli Mungu anataka kukaa.
this is the final the one I like.
Alafu akapeleka kwenye eneo la watu matajiri.
And now they brought him where they are wealthy people.
Tunajua tukisema matajiri.
You know, the wealthy people.
Unajua tukisema matajiri, si ndio?
You know, when we say wealthy people,
Akamtembeza pale,
he drove him around there.
wakaona nyumba nzuri sana.
They saw a very beautiful house.
Kwa hiyo
So,
akasema hii nyumba ndio nimeipenda.
Bishop Idahosa said, this is what I like.
Kwa hiyo akasema tutanunua hii nyumba.
And he told him, we will buy this house.
Zogere, umesoma ushuhuda huo?
Pastor Zogere, have you read it?
Wewe umesoma mama? Mke wangu anasema amesoma.
My wife has read it.
Mke wangu kumbe anakumbuka hiyo.
My wife remember that.
Mke wa nyoka ni nyoka na mke wa mchungaji ni mchungaji, si ndio?
I said, the wife of a minister is a minister. The wife of a snake is a snake.
Kumbe nikiacha noti zangu mahali mama anazipitia, sasa nimegundua.
Now I remember.
Sasa
Now,
waliporudi nyumbani sasa,
when they went back home,
wamekaa nyumbani,
they sat at home.
Umefika usiku sasa, wamelala.
It was at night now they slept.
Mungu akamtokea Idahosa
So God appeared to Bishop Idahosa.
akamwambia, nataka uondoke sasa
He told him, I want you to leave this place now.
urudi Nigeria, vinginevyo nakuua.
You are going back to Nigeria. If you delay, I'll kill you.
Akamwambia mke wake, kama maisha yako ndio utauliwa, mimi siuliwi.
He told his wife.
Mungu ameongea na wewe, wewe utaondoka, mimi hapa siondoki.
So
Nyumba sasa siondoki.
the wife said, You go, I'm not going.
Akaondoka akaenda akamgongea T.L. Osborn.
So he went and knocked at Mr. T. Osborne door.
Akamwambia T.L. Osborn, bwana, Mungu amesema ananiua, natakiwa niondoke sasa hivi.
So told him, God said I have to leave now. But other than that, I will be killed.
Mtu wa T.L. Osborn akasema nadhani ni kiwewe cha kuona nyumba mzuri. Go back and sleep.
So Mr. Osborne's wife said maybe he did not digest well.
Jamaa akasema, jamaa niko serious, Mungu amesema ataniua hapa, sitaki nilale.
So he said, I'm very serious. God says he will kill me if I don't leave now.
Wakaona kama huyu anapoteza muda tu hapa.
So they thought he's not wasting their time.
Idahosa akapiga kuoda cab, akaagiza taxi.
So he wrote a text.
Taxi ikaja ikamchukua Idahosa ikamkimbiza airport.
He ordered a taxi, and the taxi brought him to the airport so quickly.
Akiwa angani,
When he was on the sky, God told him,
Mungu akamwambia, nitakupa nyumba kama ile uliyoiona,
I will give you a house like this one, the one you saw, but not one, not two, not three, but plenty, because you have obeyed me.
sio moja, sio mbili, sio tatu, Lagos, Nigeria, kwa sababu umenitii. Alisema ile nyumba ambayo ilikuwa iko kwenye eneo la matajiri,
So that house was on the area of wealthy people.
wakati anaandika na hiyo mahubiri alikuwa ametoa,
When he wrote those preaching.
anasema ile ni nyumba ambayo wanakaa watu tu wageni wakija kumtembelea, nyumba ya namna ile, sio nyumba anayokaa yeye.
So that is the house now. When he wrote, that is the house where his visitors would stay.
Pia Idahosa alikuwa ana hela huwezi kuzielezea.
So Idahosa was wealthy that you cannot explain.
Alikuwa na ndege za kusafiria.
He has a lot of money. He had no issue with airplane.
Lakini mambo yote hayo yalifanyika baada ya kutii sauti ya Mungu.
And everything, it happened after he obeyed God.
Na Idahosa ndo alikuja akamwanoint Benny Hinn zaidi kwa ajili ya huduma.
And it is Idahosa who came and anointed Benny Hinn to start the ministry.
Wahubiri wote wakubwa wa Marekani wanamheshimu Idahosa.
So most of the biggest ministers in the US, they respect Mr. Idahosa.
Tuko pamoja.
Are we all together?
Lakini aliambiwa na Mungu,
And he was taught by God,
rudi, la vinginevyo nakuua.
leave and go. And if you delay, I'll kill you.
Idahosa amefariki akiwa na miaka 59,
So Mr. Idahosa died in 1996.
lakini impact ya Idahosa
But the impact of Idahosa after his death,
imegusa dunia nzima.
it has gone on the whole world.
Impact yake. Kufufuka kwenye huduma ya Idahosa ni kitu cha kawaida.
The resurrection on his ministry was something normal.
Na sio wale wanaofufuka huwajui hata kama walikufa, yani wale ambao wanajulikana kwenye mtaa huyu alizikwa.
So for him, those who were resurrected are people who were buried already.
Wangapi wanaweza kuzungumza?
How many of you understand what I'm talking about?
Ukiwa umepewa assignment na Mungu,
When you are given assignment by God,
ukaleta mchezo na ile assignment,
and you play with that assignment,
Mungu anaweza akayashorten maisha yako
God can shorten your life
kwa muda mfupi sana.
on a very short time.
Sasa
Now,
Mungu akafika mahali
God got to a point where he decided to kill Moses.
ameamua kumuua Musa. Na sehemu ya pili ya somo langu ndio inaanza hapa sasa.
I'm going on the second level now.
Mstari wa 25, put verse 25.
Exodus 25.
25. 1, 2, 3, tusome.
Wa 26, 26. Okay. Basi akamwambia, basi akamwacha. Ndipo huyo mkewe akanena, u bwana harusi wa damu wewe kwa ajili ya kutahiri. Taona pamoja.
Are we all together?
Sasa wachambuzi wa maandiko,
The researchers of the word,
na hata kwa mtu ambaye sio mchambuzi, anafahamu ya kwamba kama sio Sipora mke wa Musa,
they know that if it wasn't Zipporah, his wife,
Musa historia yake ilikuwa ishie jangwani.
Moses' history could have been over right there.
Tunapata pamoja?
Are we all together?
Niko kwenye eneo la kuwainua wanawake sasa.
I am on the point of lifting up the women.
Wakati Sipora anaona
When Zipporah noticed
ya kwamba mume wake Musa anakwenda kuondoka,
that her husband's about to leave, because Moses
kwa sababu Musa hakutahiri watoto wake kama ilivyokuwa agano la Ibrahimu,
did not circumcise his children as they had on their covenant.
na kwa sababu hakutahiri watoto wake,
Because he did not circumcise his children, and that was
hilo lilikuwa chukizo mbele ya Mungu, na Mungu aliamua kumuua Musa kwa sababu hakuwatahiri watoto wake kama ilivyo sheria ya Ibrahimu.
wrong in the eyes of God, and God decided to kill him. God decided to kill him because he did not circumcise his children according to the covenant.
Tunaona pamoja?
Are we all together?
Hajawatahiri. Na kwa sababu ya hilo kosa moja
And because of that one mistake,
la kutokuwatahiri watoto wake,
lack of circumcising his children,
Biblia inatuonyesha ya kwamba hasira ya Mungu iliwaka,
the Bible tells us that if Zipporah did not remember,
na ilipowaka Mungu aliamua muondoe Musa, na probably Sipora angeweza kwenda kuokoa wana wa Israeli.
so without Zipporah, God was about to kill Moses, and probably Zipporah could have been the one to finish the assignment for the husband.
Huyu ni Musa.
This is Moses,
Mungu amesha deposit mambo mengi ndani yake,
the one that God has deposited a lot in him.
lakini linakuja swala la kudebate, ni watahiri watoto, ni watahiri watoto.
But when it came to the issue of circumcision, those are the children of Israel.
Mungu anakasirika kwa ajili ya jambo hilo,
And God said because of that,
na sasa anaamua ya kwamba lazima nitamwondoa Musa kwa sababu hajawatahiri watoto kama ambavyo nimeagiza.
and he decided, so he said it is important to remove Musa because he refused to circumcise children as it should be. And then I have decided, I promise.
Na ndio maana wanasema maneno haya,
That is why God says that.
mwanamke akiamua kufanya jambo
When a woman decides to do something, nothing will hinder her.
hakuna linalomzuia. Pamoja na ujanja wetu wanaume na vyovyote vile tulivyo, lakini mwanamke akiamua kufanya jambo hakuna jambo linaweza likamzuia.
Regardless of how men we are, whatever, but if a woman decides to do something, nothing will hinder her.
Angapo anachozungumza
How many of you understand what I'm talking about?
mwanamke akiamua kufanya jambo
When a woman decides to do something,
hakuna jambo linaweza likamzuia.
nothing can hinder her.
Angapo anachozungumza, nasema mwanamke akiamua kufanya jambo
How many of you understand what I'm talking about? I say when a woman decides to do something,
hakuna jambo linaloweza kumzuia.
nothing at all can hinder the woman.
Nazungumza nikiwa najua maandiko, nazungumza nikiwa na experience ya kuoa, nazungumza nikiwa na experience ya kuongoza huduma ambayo ina wanawake wengi kuliko wanaume.
I'm talking, I know the word, and I have experience of being married and experience in ministry where there are a lot of women.
Mwanamke akiamua kufanya jambo,
When a woman decides to do something,
angapo ninachokizungumza, mwanamke akiamua kufanya jambo hakuna kitu kinachomzuia.
how many of you understand what I'm talking about? When a woman decides to do something, nothing will hinder her.
Lakini kama hataki kufanya jambo
And if she doesn't want to do something, she won't do.
hafanyi. Atakuja na sababu za kila namna, hatafanya.
She will do her best and she won't do it.
Na sisi kwenye huduma tumegundua hilo. Ndio maana katika nafasi zetu za uongozi, akija mwanamke anakuja na mume wake vile vile, kwa sababu tunajua mwanamke akivuta handbrake, wanaume huwezi kwenda mahali.
Ndio maana Petro alisema ishini na wanawake kwa akili, kwa sababu anajua kabisa. Na wanawake tutakuja na msemo wao, wanasema eti Petro anasema waishi na akili, akili yenyewe hawana. Kuna wanawake washari huku duniani wanatoa hivyo vimaandishi vyao vidogo vidogo, wanasema eti Petro anasema waishi na wanawake kwa akili, wakati akili yenyewe hawana.
So there is some saying that say that if you want to live for a woman, live with them with wisdom while they do not have it.
Niliwaambia jana na wanafahamu wanasiasa kama Mheshimiwa Anna Lupembe
I told you yesterday. I told you yesterday
ya kwamba mtu aliyemsumbua Nyerere
that when God took Nyerere, he wasn't even educated.
hakuwa hata mtu msomi, alikuwa ni Mwenyekiti Mohamed, anataka kumpindua Nyerere na serikali yake, hajasoma,
When God met Nyerere with the government, but he did not.
lakini aliamua kufanya kitu.
But he decided to do something.
Mwanamke akiamua kufanya kitu,
When a woman decides to do something,
ujanja wote wa Samsoni uliishia kwa nani?
all of the smartness of Samson, how did it end?
Uliishia kwa mwanamke. Alikwenda pale akasema, huyu jamaa mpaka nitajua siri yake,
And if he says, if a woman got there and said this, it will happen.
na alihakikisha
And he made sure that he would deceive Samson.
ameweka Samsoni chini. Umesoma habari ya Sulemani kwenye Biblia, mfalme Sulemani.
We have read the history of Solomon in the Bible.
Sulemani alikuwa na hekima hujapata kuiona,
He had a lot of wisdom that you've never seen.
alikuwa ni tajiri hujapata kuona,
He was wealthy that you've never seen.
lakini yeye ndo alishia kwenda kuabudu miungu mingine, wanawake.
And he ended up going to build other gods because of the woman.
Mwanamke akiamua kufanya jambo,
When a woman decides to do something,
hakuna kitu kinachoweza kumzuia.
nothing at all will hinder her.
Nimetembelea familia nyingi za hapa za Waafrika ambao wako hapa, akawa anataka kufanya jambo,
I've visited a lot of families. When a woman decides to do something.
mwambie bwana, unaweza kupokea mgeni hapo nyumbani kwako bwana, angalau siku mbili tatu. Anakwambia bwana, you know what, hao watoto wa Marekani huwezi kuweka mahali pamoja bwana, watoto wa Marekani huwezi bwana, siwezi kupokea wageni. Lakini mwanamke akitaka kupokea, anakwambia mtoto aweza akajipanda kichwa, watalala wawili, chumba kimoja atalala wageni.
So
Mwanamke akiamua anakwambia hapo ameamua.
when a woman decides to receive a visitor, she will.
Kama
And
akiamua anakwambia tu mtoto aweza akajipanda kichwa.
if she decides, she said the children will sleep on the side.
Haya, tena hata anaongea kwenda pale, pending mzenu hapa, pending mzenu hapa, hii chumba analala mgeni, wanalala mgeni. Nyie mtalala pale, mtawatandika vizuri chini mtalala.
Then she will decide the room where the visitors will sleep.
Mwanamke ameamua.
The woman has decided.
Kama hajaamua atakwambia, you know, hawa watoto wa Marekani bwana, huwezi ukawaambia hivyo, huwezi ukatoka kwenye chumba chao, watoto wa Marekani.
If she has not decided, the room.
Hapo mwanamke hajataka. Akitaka anakwambia kama mtoto ametoka tumboni kwangu, hawezi akaniongoza, namuongoza yeye.
When a woman wants something,
Mnaelewa ninachozungumza?
understand what I'm talking about.
Mwanamke ametaka,
When a woman wants,
lakini kama hataki,
but if she doesn't want,
anakuja na sababu zote, unaona kweli haiwezekani.
she will come with all the excuse to make sure that it doesn't work.
Kwa hiyo mwanamke leo ataenda kuambia, najua kitu lazima nikamshirikishe mume wangu kwanza,
The woman will come, you know this, this and that.
kwa sababu hicho kitu akitaka. Akitaka kwamba wewe mwanamke, labda ukamshirikisha baba kwanza. Hapana, yeye baba najua jinsi ya kudili naye, nitafanya.
So if the woman doesn't want, she will tell you, I tell my husband, but when she wants it, she will decide.
Huyo huyo mwanamke akiamua kufanya jambo
When she decides to do it,
atakwambia don't worry, nitafanya.
she will tell you, don't worry, I'll take care of that.
Lakini kama hajaamua
But if she has not decided,
atakwambia, you know, sisi ni mwili mmoja, lazima nikaongee na baba kwanza na nini. Hajaamua.
he will tell you, no, please, maybe you should see my husband.
Mwambie jirani yako hajaamua. Akiamua
That means she has not decided.
nazungumza kwa experience, sababu mimi ni mume, nazungumza kwa experience sababu naongoza huduma ambayo ina wanawake wengi.
I'm talking by experience as a husband and as a leader. My ministry has a lot of women.
Sipora inawezekana kabisa,
Zipporah, it looked
inawezekana alimzuia Musa kutahiri watoto, inawezekana kabisa.
like she's the one who That Moses to circumcise the children.
Kwamba hata kama kutahiri watoto wangu, mimi sitaki mambo ya kuwatahiri.
He said, please do not circumcise my children, please don't.
Mambo yako ya Kiyahudi, mimi sio Myahudi, huwezi kutahiri watoto wangu.
So these your issues of a Jewish, I don't here.
Inawezekana kabisa.
That is possibility.
Mnaelewa nachokizungumza?
You know what I'm talking about?
Inawezekana kabisa kwamba Sipora alizuia
It is a possibility. Zipporah is the one who hindered
Musa asitahiri watoto, inawezekana.
Moses from circumcising the children. There is a possibility.
Lakini wakati Sipora anataka sasa,
But when Zipporah wanted it to be done,
ameshaona hapa anakwenda kumpoteza mwanaume kwa sababu Musa anakwenda kufa.
she noticed that she was about to lose her husband because Moses is about to die.
Sipora huyo ambaye ni mwanamke ambaye anaonekana wa kawaida, hakuwepo wakati Mungu anazungumza na Musa.
Zipporah, that a woman like every other woman, she wasn't there when God was telling Moses,
Yamkini alisikia kwamba Musa akimalizia Mungu alisema hivi.
but she knows that
Sipora alichukua jiwe, sema jiwe, sema jiwe, sema jiwe.
when Zipporah took a stone, say a stone, stone.
Sipora alichukua jiwe akaenda akavuta nyama ya mtoto wake akaikata na jiwe, akachukua ile nyama akaitupa kwa Musa, akasema wewe ni mume wangu wa damu.
Zipporah took a stone and circumcised, and circumcised and he said, you are my husband.
Naona mwanamke alivyo.
You know what a woman can do.
Sipora akamtahiri mtoto wake.
Zipporah circumcised the child.
Hakujali ya kwamba damu itatoka, mtoto anaweza akafa.
She did not worry about bleeding or not the child.
Hakujali ya kwamba Musa anaweza akagomba.
She did not worry about Moses say something, but what decision,
Ilipofika wakati wa kumake decision, alitumia kitu ambacho sio cha kawaida kutumia.
she used what wasn't regular or normal to use.
Lazima uwe na roho ngumu kumtahiri mtoto kwa jiwe.
You must have a really tough spirit to circumcise your own son with a stone.
Kwanza huyo mtoto utamshikaje? Huyo mtoto utamshikaje?
Because this is a child, a young child.
Lakini alipomzungusha huyo mtoto, Sipora anajua mwenyewe, lakini aliishia kumtahiri mtoto wake kwa kutumia jiwe, na baada ya kumtahiri akaitupa ile nyama kwenye miguu ya Moses.
She already knew. And she decided to circumcise her son by stone. And after circumcising, then she threw that skin of Moses.
Alafu maandiko hayatuoneshi tena habari ya Sipora mpaka anapokuja kuletwa na baba yake jangwani.
And after that, the word, they do not tell us more about Zipporah.
Mwanamke akiamua kufanya jambo,
When a woman decides to do something,
niwe mkweli,
that is the truth.
niwe mkweli. If I want to be honest to you, kila mahali ninapofika mahali pagumu, sioni jinsi ya kutoka.
Whenever it reaches a hard time, this is the truth. When I'm stuck and I don't know how to go out.
Mahali ambapo naona kila akili yangu imegoka
Wherever my idea is stuck,
na sioni jinsi gani nitatoka hapo mahali,
and when I start struggling to get the answer,
huwa anayenitoa ni mke wangu.
my wife is the one to get me out of that.
Yaani pale naona hapa sasa nitatoka vipi? Naona kila jambo limegonga, limegonga, limegonga.
So when I'm now battling, how am I getting out of here? How am I getting?
Lakini akipita,
But when she comes,
wanawake mna roho ngumu sana. Akipita ni kama anakuachia na roho fulani ya ujasiri huko nyuma yake.
she brings the answer.
Mkikaa kwenye nafasi yenu wanawake, mnaweza kufanya mambo makubwa sana.
When you sit on your place as a woman,
Na hii nimezungumza kwa habari ya mke wangu, achilia kwenye huduma ambao wanawake ndio sehemu kubwa wanaonitoa mara nyingi huduma inapokuwa inasheki ni watendakazi kwenye huduma ambao ni wanawake. Ndio anasema mchungaji hapa, ili linawezekana, ili linawezekana. Nimwambia ndugu yangu Dr. Nzogere, mimi nachanganyikiwa sasa hivi na kongamano, uje hapo unisaidie.
I told my brother Dr. Zongeri that I'm confused with the conference. Please come back and help me.
Akaniambia nitakuja Jumanne, nikamwambia bwana njoo hata leo tu bwana, ukiweza kupita. Akaniambia tuongee baada ya ibada kwa sababu unachanganyikiwa mwenzako.
I told him I'm confused, my brother.
Ndio sasa ndugu yangu amekuja kunitia nguvu.
And I see my brother's right here. He came to strengthen me.
Lakini wanaopeleka kongamano mbele 90% ni wanawake.
But those who are moving this conference forward, they are women.
90
90.
wanaolipeleka mbele kongamano ni wanawake,
90% of people who are bringing this conference forward, they are women.
kwa sababu the moment wanaamua kufanya jambo,
Because the moment they decide to do something,
hakuna kitu ambacho kinaweza kikawazuia.
nothing can hinder them at all.
Isingekuwa ni Zipora,
If it wasn't Zipporah,
siku ya leo tusingezungumza habari ya Musa.
today we could not talk more about Moses.
Inawezekana Musa tayari alikuwa kama ni sasa hivi tungesema angekuwa anapumulia kwenye oksijeni.
It looked like Moses was already struggling. If it is this time, we say he was on oxygen.
Zipora akagundua,
And Zipporah discovered.
akasema nitapoteza mume hapa.
He said, I will lose a husband here.
Hakujali jambo lolote,
She did not worry about anything after that.
alipita na kukata nyama ya mtoto wake
She went straight and circumcised his son.
na akaiweka miguuni mwa Moses,
And he threw that on Moses.
na wataalamu wa maandiko wanatuambia,
And the researchers tells us,
lakini pia maandiko yanatuthibitishia pale pale Zipora akaamua kugeuza na watoto wake kurudi Midiani.
and then the word is confirming,
Nadhani alisema you are not serious na calling yako ndugu yangu, tuje tukaribiana huku njiani. Mwanamke huwa hataki mchezo.
women do not play game.
Mwanamke huwa hataki nini? Mchezo.
Women don't play game.
Na nyinyi wenyewe mnajijua hamtaki mchezo.
And all of you know they want to play.
Tunaenda pamoja.
Are we all together?
Na kama kuna kijana ambaye hajaoa hapa ajue wanawake hawataki mchezo.
So if there's a single man here, better know that women don't like game.
Tunaenda pamoja.
Are we all together?
Lakini akiamua.
When you decide.
Kwa hiyo tunakuja kuona sasa,
Now we have come to notice that
unaposoma Kutoka 18, unaposoma Kutoka 18,
when you read from 19, from Exodus 18,
Exodus 18, ndio sasa Musa akiwa jangwani, Biblia inatuambia
that is when Moses was in a wilderness. The Bible tells us,
Yethro babake na Zipora
Jethro, Zipporah's father,
akampelekea Musa mke wake na watoto wake.
brought Moses' wife and the children.
Alafu Biblia inasema vizuri, ambao Musa aliwarudisha,
And the Bible tells us well that Moses returned them,
kwa sababu baada ya pale kile kitendo kilichofanyika,
because after that what happened?
nani aligeuza? Zipora aligeuza na watoto wake.
So Zipporah changed her children.
Dada akasema, Moses, nakona you are not serious.
So she said, Moses, iko kama huko serious.
Unajua mwanamke by nature anaweza akakushauri ukaingia kwenye kitu, lakini
You know, the woman by nature can advise you and you get trouble.
ukiangukia pua mwanamke anakugeuka.
And if you fall right there, she will turn around against you.
Anakwambia mimi ni mshauri tu, wewe sasa wewe kwani ukua mwenyewe unafikiria.
So she will tell you that you ask, were you not thinking?
Tunaona pamoja.
Are we all together?
Sasa Zipora analetwa tena mara ya pili Midiani, ndio anakuja sasa kuungana na mume wake, lakini initially walikuwa wanakwenda wote Misri.
And now Zipporah has been brought for a second time. Now, but initially they were all going in Egypt.
Lakini Zipora akajua nitapoteza watoto wangu
And then Zipporah found out that she will lose his children because of Moses.
kwa sababu ya Moses ambaye hayuko serious na mambo yanayomhusu Mungu.
That Moses is not serious with my children. Yeah, Zipporah thought I will lose my children because Moses is not serious with God issues.
Tunaona pamoja.
Are we all together?
Tunaona pamoja.
Are we all together?
Tunaona pamoja.
Are we all together?
Usipokuwa serious na mambo ya Mungu,
When you are not serious in God's issues,
Mungu anaweza akakuondoa.
God can take you away.
Kwa hiyo Zipora akarudi na watoto wake.
So Zipporah went back with her children,
Musa akaenda Misri.
and Moses continued to Egypt.
Kwa hiyo kuna mambo tunajifunza kuhusu Zipora.
So we have something we've learned about Zipporah.
Alikuwa mjasiri,
She was
aliweza kufanya maamuzi haraka,
brave, she was
Na hii inatuonyesha kwamba mwanamke akiamua kufanya jambo
So this is showing us that when a woman decides to do something, nothing will hinder her at all.
hakuna kinachoweza kumzuia. Mungu akubariki sana.
May the Lord bless you abundantly.
Roho ya Sipora iwe juu yako na zaidi.
The spirit of Zipporah be upon you.
Tunakwenda pamoja.
Are we all together?
Ukiwa na roho ya Sipora
When you have the heart of Zipporah, nothing will stop you.
hakuna kinachoweza kukusimamisha. Basi nimkaribishe Mheshimiwa Anna Lupembe aje atusalimie.
So I will welcome the...
Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Anna Lupembe. Naomba mic moja ya lete ile nyingine pale. Karibu mheshimiwa hapa. Jamani, makofi na vigelegele.
Please shout of joy and clap.
Kwa hiyo hapa hamna mtu wa kutafsiri, ataongea moja kwa moja. Karibu mheshimiwa, tumebarikiwa kuwa na wewe. Tumemwona Rita
Rita Kabati.
Kabati, umekuwa mbegu wa kumleta hapa. Japo yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuambia mambo ya kongamano, lakini ulimzidi. Ukafika hapa kabla yake, ukaenda ukamsimulia na sasa amekuja. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hamjachangamka jamani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwanza kabisa ninaomba nimshukuru Mungu ambaye ametupa uzima na uhai, ametupa tena kibali siku ya leo tumekutana tena kwa ajili ya kumwabudu na kumsifu na kumtukuza. Mungu aendelee kuwabariki sana kwa kazi yake mnaendelea kuifanya hapa na kwa ajili ya maandalizi ya kongamano. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, nimebarikiwa sana kupitia neno lako sana.
Amen.
Nimebarikiwa kwa sababu sauti ya Mungu ukiifuata na kuitii utapata mambo makubwa sana. Nakumbuka mimi nafikiri niliwashuhudia kongamano hili, nilikuwa silijui. Na nirudi nyuma kidogo. Mimi nimeingia ubunge 2005 kama mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa. Ndio nilikuwa mbunge. Lakini nilikuwa sijajitambua kazi niliyopewa na Mungu. Nilijua nimeingia kwenye ubunge na nimekuwa mbunge. Na zana ya sisi Waafrika, mnajua kuwa mtu akiwa mbunge anapata ubunge kupita kwa shetani. Aende kwa waganga kienyeji, akaabudu mizimu, akafanye shughuli ya kishetani ndio awe mbunge. Au nasema uongo? Lakini mimi nilivyoingia ubunge nilimwomba Mungu. Nilimuuliza Mungu, kwani ubunge unatoka kwa shetani tu? Mwenye mamlaka na miliki inatoka wapi? Si kwako wewe Mungu? Ina maana kuwa uongozi unatoka kwa Mungu, si ndio eh? Uongozi unatoka kwa Mungu. Nikamwambia Mungu, mimi naingia kwenye ubunge. Sasa utaibika wewe, sio mimi. Na kesho yake ninavyoenda kwenye uchaguzi, usiku saa 9 usiku, sikusali, ila nikamwambia Mungu, Mungu unaenda kuaibika. Kwa sababu zana zetu tumeweka kwa shetani kuliko kwako wewe. Amina, haleluya. Nikamwambia zana zetu na fikira zetu tumeziweka kwa shetani, sio kwako wewe. Sasa mimi nimeweka kwako. Dhamira na nia nimeweka kwako. Kesho unaenda kuaibika. Nashukuru Mungu, utukufu ukatukuka, nikashinda, nikapita, nikawa mbunge. Lakini sikutambua, sikupata ufahamu kwa nini amenipeleka kule ndani ya Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeona vitu viwili tofauti, si ndio? Maana unaweza ukapewa kitu kama vile alivyosema mchungaji hapa.
Mahubiri yake. Unaweza ukapewa jambo ukaambiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, mchungaji, lakini ule uchungaji unautumikiaje, si ndio? Sasa nimepewa ubunge lakini sikujua naenda kuutumikia nini kule. Niliendelea kumtumikia kama kawaida, lakini sikutoa fungu la 10, sikutoa malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Sikujua anachokitumika. Nilijua Mungu amenipa ubunge, nitaendelea kuwa mbunge. Nikafanya ile kazi kwa ajili ya mazoea. Nikamaliza miaka 5, nikamuomba tena ubunge, akasema stop. Haleluya. Si alinipa? Si alinipa? Nikarudi 2010, akaniambia stop. Nikarudi kuomba. Nikamwambia Mungu, nimekosea wapi? Nikafunga siku 7 kuomba rehema na kulikubali. Lakini ile miaka 5 hakuniacha hivi hivi. Akanipa nafasi nyingine ya kichama kuwa mwenyekiti wa UWT kupitia wanawake mkoa ule wa Katavi. Lakini niliendelea kutafakari, kwa nini Mungu ameninyima nafasi hii? Je, sisi tunakumbuka kama jambo. Unajua mchungaji kahubiri neno moja gumu sana. Mchungaji umehubiri neno moja gumu sana. Mtu kama hawezi kulijua na kulitambua jinsi ya maisha yake, huwezi. Nikaamua tu ni mimi nitoe ushuhuda wangu ili tuweze kulielewa hili somo la mchungaji. Ni gumu sana, lakini ndio linaloweza kwenda kutuvusha katika maisha yetu. Nimekaa miaka 5 mingine kwa nafasi nyingine, lakini nikaendelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu mkubwa sana. Nikajua kwa nini amenitoa hapa, nikawa mwaminifu. 2015 akanirudishia nafasi yangu. Alivyonirudishia nafasi yangu, kumbe ana sababu ya kunipa ile nafasi. Kutokana na utiifu niliokuwa nao mbele zake, nilivyoingia ndani ya bunge 2015, nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa maombi bungeni. Nikamwambia Mungu, umenipa hii nafasi, ninaifanyaje? Akanipa ufunuo. Leta watumishi, fanyeni ibada hapa. Ndio kazi yangu, naleta watumishi ndani ya bunge, tunafanya ibada, tunamsifu na kumtukuza. 2010, 2020, kwa sababu nikamwambia bunge, Mungu, ili bunge ni la wote, sio la kidini. Akasema sio la wote, wewe waleta watumishi wote, leta, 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 fanya kazi. Na ninaendelea kufanya kazi. Mimi ni MKKT. Kama mnaangalia kwenye mtandao, hata juzi tunapofunga bunge nilimwalika Mwamposa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na spika katangaza kwamba ni mgeni wangu. Ninawaalika watumishi mbalimbali wote, kina Mwakasege wanakuja kuhudumia pale, kina Mwingira, wote ninawaleta, manabii ninawaleta.
2020 na 2020. Mimi kwa akili zangu nikasema nitarudi viti maalum. Kumbe Mungu ananibadilisha kwa ajili ya utumishi wake. Nikawa nawaza ninarudi viti maalum. Kumbe Mungu anasema no, wewe sio tena, na kubadilisha kiwango. Siku nimekaa nyumbani kwangu 2020 yenyewe tayari mimi nimeshaanza kampeni zangu huko za viti maalum, kurudi viti maalum. Akaja binti tena wa Kiislamu. Mimi nakaa ghorofa hii, anakaa ghorofa hii. Akanipigia simu, dada Anna, uko nyumbani? Nikamwambia niko. Shuka chini tukutane. Akasema, Munde unanitia nini? Shuka dada Anna. Nikashuka. Message ya Mungu sio anatoa kwa Mkristo, anaweza akatoa sehemu yoyote. Nikashuka na yakashuka. Nakwambia dada Anna, safari hii uende ukagombee jimbo. Nikamwambia hivyo Munde unaniambia nini? Nakwambia dada Anna, tutagombana, tutagombana dada Anna, nenda kagombee jimbo. Nikamwambia nikagombee jimbo? Muda wenyewe umekwisha, naenda kugombea wapi? Naenda kumtoa nani? Dada Anna, unenda kagombee jimbo. Usisalimiane na mimi. Wewe Munde, akili una zina kushusha. Nimekwambia dada Anna. Kumbe yule binti ilikuwa sio sauti yake. Kaelekezwa tu, katumiwa. Lakini nikarudi nyumbani nikaitafakari. Nikamwambia je, Mungu, swala la jimbo ni jambo gumu. Wewe ndio unaolibadilisha au? Nikarudi nikatulia. Bado wiki moja bunge lifungwe, livunjwe. Nishtukia nimepiga simu. Nikaanza kupiga kule simu sasa kwa watu wangu. Jamani, nabadilisha mwelekeo. Wewe vipi? Naenda jimbo. Jimbo gani? Jamani. Sasa kumbe wengine wakafurahi. Wengine wanasema, huyu dada anasema kuanguka huyu. Huku alivyojijenga, anaendaje huko? Lakini pale tulikuwa tunatumia akili zetu, kumbe Mungu mwenyewe kashafanya kila kitu, kafanya maandalio. Mimi nimerudi kule, nimefika kule, nikaanza kupata vikwazo. Nashtakiwa. Nafika pale, ndio alivyokuwa anasema mchungaji. Hakuna kitu kinachoenda kwa wepesi. Nafika pale naitwa kwenye kamati yangu ya siasa ya wilaya. Kwenye maadili, Anna Lupembe umeshtakiwa, umetoa rushwa. He, mimi? Mbona ndio natoka Dodoma? Hai, nikasema ngoja niende. Nafika pale namkuta mwenzangu yuko pale, ndio ameenda kunishtaki. Haya, Richard sema, Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wa kamati ya maadili wamekuja kumshtaki Anna Lupembe, ametoa rushwa. Namsikiliza. Haya, mwenyekiti akaniambia jibu mashtaka. Nikamwambia Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ndio narudi, ndio nimefika jana. Hiyo rushwa nimetokea, nimetolea wapi? Sasa anieleze Richard kama mimi amenikuta sehemu nimetoa rushwa, kama amenishika. Lakini rohoni inasema, kumbe hii nafasi kumbe ni ya kwangu. Oh, haleluya. Kwa sababu ameshapata hofu, si ndio? Hofu mapema. Nikamwambia kama amenishika anipeleke TAKUKURU. Nikapata ujasiri, nikatamka, nikamwambia Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikushukuru sana. Naomba nikutamkie rasmi, ninagombea jimbo la Nsimbo. Nilivyosema vile ilikuwa imefanya nini? Imetoka. Ina maana yale matamshi niliyosema yalikuwa sio ya kwangu, kwa Roho Mtakatifu anatamka. Tumeenda kwenye mapambano, tulikuwa watu 16, mwanamke peke yangu.
Wapiga kura walikuwa 500. Mimi nikapata kura 355. Mwenye jimbo lake alikuwa anatetea akapata kura 121. Wengine wote wakapata kura 1 0 0 0 0. Ilikuwa sio kazi rahisi, akaanza kuhangaika sasa. Anakwenda makao makuu, jina langu lisirudi. Amehangaika mpaka siku moja nikaitwa na mtu mmoja makao makuu kule. Akaniambia, Anna, una vita. Nikamwambia, oh haleluya, nashukuru kwa kuniambia na vita, lakini sipigani vita mimi, yupo anaopigana vita. Kahangaika kule kuja kutamaki jina, nikatangazwa mimi. Nikaingia kwenye mchakato. Mchakato ulikuwa sio rahisi, kwa sababu yeye alikuwa na kabineti kubwa yote ile ya chama yote ilikuwa yake, ilikuwa hainitaki mimi. Nikasusia uchaguzi, lakini nikapambana mimi kama mimi na Mungu wangu, kwa sababu ni vita, na kwa sababu nafasi niliyowekwa sio mimi, aliniweka Mungu. Nikapata ushindi wa ajabu na rais akapata ushindi wa ajabu, nikashinda. Sasa safari anaongelea mchungaji ni safari ndefu, inataka ushindi. Safari ndefu inataka ushindi. Hasa tumekuja kwenye kongamano hili. Tumekuja kwenye kongamano hili sasa. Mwaka jana nikiwa ndani ya bunge nikaletewa barua na Rita. Akasema, akahama kwenye kiti chake akanifuata. Tuko kwenye bunge. Akaniambia, Mheshimiwa, barua yako. Barua imetoka wapi? Imetoka Marekani, umealikwa kwenye kongamano la maombi. Nikamwambia hebu ilete. Nikaifungua. Nikaisoma ile barua. Nikamwambia Rita, hili kongamano mimi nakwenda. Akasema, mbona short notice mheshimiwa? Wiki moja. Nikamwambia tupige Emirates, shilingi ngapi tiketi? Tukapiga Emirates dola 1000, dola 2700. Akasema, mheshimiwa unakwenda? Nikamwambia nakwenda. Hili ni la kwangu. Akasema Rita akaniambia mimi siendi. Kwanza akaniambia nakwenda. Nikamwambia hapa ujikane hapa. Hapa ujikane. Hapa ufanye nini? Ujikane. Tukapata safari ya kwenda Dubai na rais. Na wakati mchungaji, wakati ule nilitokea Dubai. Nikamwambia sasa mimi nakata tiketi ya moja kwa moja mpaka Marekani. Nda drop Dubai na rais siku 5 and then nainuka. Rita akasema haya. Kesho yake mimi nikakata tiketi ya moja kwa moja ya kuja huku kwenye kongamano. Lakini simjui mtu kwenye kongamano hili. Simfahamu mtu. Haya, kazi ikaanza. Si nimekata tiketi ya kuja kwenye kongamano hili. Hapa sasa ninawaeleza Wahusika kongamano hili. Kongamano hili sio la kwenu, kongamano hili la Mungu. Hili kongamano si la kwenu, kongamano la Mungu. Ninaomba sana mlitendee haki. Litendeeni haki. Nimetoka sasa Dar es Salaam. Tuko na wabunge wengi tu ambao tulikuwa tunaenda huko kwenye shughuli na rais Dubai. Mimi kufika Dubai, wenzangu wote wakaruhusiwa kutoka, lakini mimi pale migration ikanizuia. Nikasema shughuli imeanza. Shughuli mfanye nini? Sasa wenzangu wametoka kule, sasa haiwezekani. Jamani, ana tumemwacha mle ndani, tuona Rita, haiwezekani. Jamani, huyu ni mbunge, mbona ana nani? Mbona ana visa? Afu ana VIP, ndio ana visa, ana VIP pass. Lakini anabaki hapa. Nikakaa pale migration Dubai, nikalala kwenye kochi siku mbili. Mawaziri wanahangaika, mabalozi wanahangaika jinsi ya kunitoa. Lakini siku mbili pale nifanya nini? Nimekaa. Ulipofika wakati wake wenye migration, nilikuwa nimekaa, afu nikawaambia wananiruhusu tembea zile mall, panda treni, mama wanasema panda treni, tembea kote kote, lakini hutokiwi kitu. Ambaye mimi niko sawa. Ninajua vita ilianzia pale. Kwa nini nakuja kwenye kongamano la maombi Dallas? Mmenielewa hapo? Vita ilianzia pale. Baada ya siku mbili nikatoka nikaenda kushirikiana na wenzangu kwenye vikao vya rais. Siku sasa tumemaliza kongamano, kesho yake nakuja huku Marekani. Mafua yalikotoka corona, iliko si corona sielewi. Nikaanza kuumwa mafua makali, sijawahi kuumwa. Nikasema twende tu kazini shetani, niko na wewe nakufika. Nimepanda pale ndege mpaka nimefika hapa, nimepokelewa na Salome, naumwa. Mpaka nikamwambia mwanangu naumwa, sijui ni corona, sijui ni nini. Namshukuru mwanangu kunyanyapaa. Ninaumwa kweli kweli. Nimekaa zile siku zote, nikaja hapa kanisani mkanipokea, lakini bado naumwa. Nikaja kupona siku ile kongamano linazinduliwa, ndiyo siku niliyopona. Nilikabwa na kitu hapa, pata ushindi. Haleluya. Yule mchungaji wa DC aliozindua kongamano siku ile mwaka jana, ile anaanza kuomba basi naam. Sasa ningekuwa na roho ngumu, roho nyepesi, si ningeishia huko, ningelala, ningesema mimi naumwa au ningegeuza. Rita aligeuzia Dubai akarudi Tanzania. Rita alirudia Dubai akarudi Tanzania. Sasa mwaka huu nimekuja nashukuru, tukafanya kongamano tukamaliza, tukarudi salama. Nikaahidi tena mwaka huu nitafanya tena, nitarudi. Namshukuru Mungu amenipa kibali, nimekanyaga mahali hapa.
Nimekata tiketi, nimeenda airport. Ndege inaondoka saa 11:30. Mimi nimefika airport saa 9 kasorobo. Saa 8:30 nimefika airport, kuingia pale VIP kwenye mashine, kupitisha mizigo mpaka nini, kwenye kaunta ya VIP saa 9 kasorobo. Masaa mawili nyuma, si ndio? Nina muda, niko ndani ya muda. Wale mabinti wa VIP wameshachukua kila kitu, wamepima mizigo yangu, wameweka hapa. Wanapiga simu kaunta ya Katesh, wanasema tume close, tumefunga. Mmefungaje? Mbona bado mapema? Sasa tumefunga. Mbona sema hapana, haiwezekani. Mwambie mheshimiwa tumefunga. Yule binti anakuja kuniambia kama hivi unapata shida eh? Shida gani unapata na? Si closed. Basi. Nikachukua mabegi yangu, narudi zangu nyumbani. Nikafika sikusali, nikarudi nikalala. Asubuhi nikaanza kutafakari. Nasema Mungu, hichi kibali kipo au nimekosea nini? Anaposema mchungaji kuwa kuna samahani na wapotezeni muda, lakini nataka somo hili tulijue Mungu jinsi anavyofanya kazi kwenye maisha yetu. Dodoma nina huduma. Mimi Dodoma, watumishi wote wanaokuja Dodoma nilijikomiti kwa Mungu kusimamia masuala yote ya chakula. Masuala yote ya chakula. Sasa hapa tunakuja kwa Mungu mwenyewe. Mchungaji amesema Mungu anaweza kukuua. Masuala yote ya chakula, watumishi wote ukifika wanafikia kwangu. Wawe na vijana 10, 15, wanakaa muda gani, mwezi, ndahendo, mwanzo mpaka mwisho. Nikimhudumia na mtumishi. Sasa juzi yake usiku akanipigia yule dada anaotunza watumishi. Mama hapa nina mboga ya siku moja tu, kesho. Kesho kutwa sina mboga, lakini vingine vyote ninavyo. Nikamwambia sawa. Nikaenda zangu mjini nikachukua hela kwenye pesa nikaweka. Nikarudi nyumbani, sinaondoka alfajiri. Nikasema nitamtumia, ngoja nilale kidogo. Nikalala, nikashtuka saa 5. Nikasema nikiamka tu nitamtumia, si kesho mboga anayo. Kesho mboga anayo. Si nikalala, anakuja kuniamsha yule dada wa nyumbani kwangu sasa pale Dar es Salaam. Mama, unachelewa ndege. Sasa sasa nikakurupuka bafuni kuoga, kujiandaa, ile akili ya kutuma hela kule ikafanya nini? Imepotea. Nafika airport close. Haleluya. Mmeona hapo eh? Ni Bwana. Mmeona hapo? Mungu kasema huondoki. Sasa nifurudi. Si nikalala. Nikasema Mungu, nimekosea wapi? Nikasema oh Jesus, nisamehe, unihurumie. Nikachukua ile nani sasa? Nikatuma ile kwa dada. Nikamtumia, akanipigia, nimepokea mama, nakushukuru. Mungu akasema nimefungua njia.
Haleluya. Sasa unaona jinsi Mungu anavyofanya kazi kwetu sisi tukimtumaini. Niliahidi kwenye madhabahu nitarudi, lakini nilipofanya kazi yake akasema sasa go, nenda. Nimekuja njia nyepesi mpaka nimeingia. Na nilikuwa nimekaa pale, nilipofika maka ikabidi nibadilishe tiketi sasa. Nikate Qatar. Kwa sababu nani walikataa kabisa, Katish. Nikaja nimekata nani Qatar. Pale nilipokuwa nimekaa nasubiri geti, ina maana wafungue niangalie naenda kwenye geti gani. Kumbe pale nilipokaa ndo geti hilo hilo ndo la Dallas. Umeona Mungu alivyo? Basi nikakaa pale moja kwa moja nikaingia. Sikuhangaika tena simu yangu ti, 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 ti. Akasema kazi yangu umefanya, nitakupumzisha. Sasa nataka kusema nini? Wapendwa wa Bwana, mna kazi kubwa. Hili kongamano sio la kwenu. Kongamano hili ni la Mungu mwenyewe. Na msichukulie jambo hili jepesi. Hili jambo ni zito sana. Tunakuja kuendelea kuwatia moyo. Tunaendelea kuwatia moyo msimame. Na mchungaji, ninaomba sana kwa kipindi hiki tukishamaliza kongamano, tuko pamoja.
Amen.
Shukuruni Mungu kwa kongamano.
Amen.
Lakini mpe ratiba Mungu ya kongamano. Mpe ratiba Mungu ya kongamano, wote kwa pamoja, kwa kufunga siku 21 kwa kumkabidhi Mungu kongamano linalokuja mwaka 2024 na kuachilia sadaka siku ile ya mwisho ya mfungo wa siku 21. Ndio message niliyopewa. Ili Mungu sasa aratibu kazi yake, afanye kazi yake. Na nyinyi mjue kwa hii kazi mnayofanya sio ya kwenu. Ongezeni bidii, vita ni kali, lakini mtashinda. Mungu awabariki sana.
Amen, amen. Mungu akubariki sana mheshimiwa. Mungu akubariki mno. Makofi kwa mheshimiwa. Amen. Amen. Basi sasa tumefika mwisho wa ibada. Tumefika mwisho wa ibada.